Hii ni simulizi ya Penzi la Baba sehemu ya 3 na msimuliaji wako ni mimi Ramadhani Ngore. Tulipoishia msimu uliopita ni pale Maria na Twaa walipochukuana na kupelekana guest house. Kufika kule Maria alitaka kwenda bafuni kusafisha mwili wake, lakini Twaa hakupendezwa na kitu kile, maana alihisi kwamba atachelewa kufanya yake ambayo alipanga kwenda kuchelewa. Basi Maria alikuwa tayari kuingia bafuni kwenda kusafisha mwili wake na kurudi pale. Alirudi akiwa amevaa kanga laini sana ambayo imedondokewa na maji maji kidogo, ambayo ilimchora umbo lake la mwili. Hakika alipendeza sana na alivutia sana kwa mwili wake jinsi ulivyokuwa mlaini na chuchu zake zilivyosimama. Twaa alifarijika sana kumuona Maria. Alimkumbatia Maria akamwambia Twaa, "Hapana Twaa, naomba nawe uende bafuni kwenda kukoga kwanza." Twaa akamwambia, "Hapana Maria, mimi ninavyokuona wewe nasisimka sana, natamani tuendelee kabla mimi kwenda bafuni." "Hapana, nenda bafuni kasafishe mwili wako ndipo huje tuendelee." Twaa alilizika, aliinua taulo lile na kuelekea bafuni. Alivyofika alikoga, alivyomaliza kukoga akavaa taulo, Twaa akatoka. Alimkuta Maria amejilaza kitandani kifudifudi. Twaa alifurahi sana na alisisimka sana. Alivyojitupa kitandani alimkumbatia Maria na kumwambia Maria, "Leo ni siku special kati yangu mimi na wewe, naomba usiniangushe." Maria akamwambia, "Hapana, siwezi kukuangusha, japo naogopa Twaa, sijawahi kufanya kitu kama hicho." Twaa alicheka akamwambia, "Nataka leo nikuonyeshe jinsi gani watu wanavyoishi katika mahusiano. Hii ndio hazina yangu mimi itakayonifanya nidumu katika mahusiano yangu mimi na wewe." Maria akamwambia, "Je, ikitokea nimepata mimba, ni kipi kitakachojiri?" Twaa akamwambia, "Mimi niko tayari kwa lolote lile. Ikitokea umepata mimba, nitawaeleza wazazi wangu ili tuweze kuishi pamoja." Maria alitabasamu kusikia hivyo, akaona la, kumbe naweza kuishi na Twaa ikitokea hata bahati mbaya. Kwa hiyo alifungua nafsi wake na mwili wake ili kuweza kufanya kitu kama hicho. Twaa alimkumbatia Maria na kuanza kumnyanyua juu, akiwa maana walikuwa wameketi katika kitanda kile. Akainuka Twaa na kumwambia Maria, "Naomba usimame mpenzi." Maria naye alisimama na kumkumbatia Twaa. Kisha Twaa taratibu na kuanza kumtomasa Maria mgongoni. Hakika Maria alisisimka sana kwa sababu yeye hile ni mara yake ya kwanza na ni mara chache sana kufanyiwa vitu kama vile. Maria alimwambia Twaa, "Siku zile ulivyonishika nilisisimka sana na nilijihisi mtu tofauti sana katika dunia hii. Kumbe mapenzi matamu." Twaa akamwambia, "Ile ilikuwa ni trailer. Leo nataka nikuonyeshe jinsi watu wanavyodumu katika mahusiano yao." Maria akamwambia, "Sawa, ngoja tuone kama ni kweli nitaona." Akamwambia Maria, "Si unaniamini na kuamini? Basi kama unaniamini nipatie mwili wako nikuonyeshe jinsi gani watu wanavyoishi katika mahusiano yao." Maria akamwambia, "Niko tayari kwa lolote Twaa, unaweza ukafanya." Basi Twaa alimtomasa Maria katika pande zote za mwili, kisha alimbeba na kumtupa kitandani. Alianza kumpiga mate na kuanza kumlamba katika kila sehemu ya mwili wa Maria. Alimlamba, alivyofika katika chuchu zake alizinyonya huku akizishikashika kwa madaa na ustadi mkubwa. Huwezi amini, siku hiyo Maria alijipanga katika swala hilo, maana alijua natakiwa niwe mwalimu katika swala la mapenzi. Alivaa mpaka shanga, wengine tunaita utuli. Twaa alishangaa sana na kustaajabu. Alifurahi sana kumuona Maria alikuwa amejipanga katika kitendo kile. Alishika kiuno huku akiendelea kuzinyonya chuchu zile taratibu. Alianza kumshikashika katika mapaja na mwili wa Maria jinsi ulivyo mwembamba. Alifurahi sana Twaa na alienjoy. Alianza kumnyonya taratibu katika pande zote za mwili mpaka alivyofika katikati ambako ndipo kwenye kisima chenyewe. Twaa alimuinua miguu Maria na kuweza kuitupa katika pande zote mbili na kuanza kunyonya katika kisima kile. Hakika Maria alifarijika sana. Akaanza kusema, "Twaa, nafurahi sana, najisikia utamu Twaa, usiniache." Twaa akamwambia, "Mimi sikuachi." Ndipo Twaa akaingiza ulimi wake katika kisima kile na kuanza kuuchezesha pande zote nne. Maria alienjoy, alijisikia raha. E bwana, Maria alifurahi na kusema kwamba kumbe mapenzi yana raha. Akamwambia, "Usijali, nitakufanya ujione mtu wa tofauti katika dunia hii." Maria naye hakuchoka kuweza kutoa kampani katika swala lile, hivyo alimng'ang'ania Twaa kwa hisia kali na hisia kubwa sana na kuweza kuishika zakari ya Twaa huku akianza kuichezesha taratibu. Twaa alifurahi sana, maana vitu kama vile Twaa hakuwahi kufanyiwa. Alichukua mafuta yale na kuweza kumpaka Twaa katika zakari yake, huku akianza kuipandisha na kuishusha kama vile mtu ambaye anafanya masturbation. Twaa alifarijika sana, isipokuwa Twaa naye aliendelea kumwonyesha manjonjo na mbwembwe Maria. Aliendelea kunyonya kisima kile na kuingiza ulimi. Kila anapoingiza ulimi Maria huruka na kusema, Twaa, naumia, najisikia raha sana. Twaa akamwambia usijali. Alimgeuza na kunyanyua mguu juu, kisha na kuanza kuchezesha ule mguu. Twaa alichukua mafuta na kumpaka Maria katika kisima kile ili Maria asiweze kuumia. Ndipo taratibu akaanza kumuingizia zakari. Maria alifurahi sana, maana siku hiyo alienjoy, ijapokuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya. Alivyoingiza kufika ndani kidogo, akamwambia Twaa, usiongeze tena, naumia, hapo hapo ulipo panatosha. Twaa kufarijika akasema, hapana Maria, natamani niingize ndani zaidi. Usiingize, nitaumia. Akaambia hutaumia, we panua tu. Basi Maria alijitahidi kupanua taratibu taratibu ili Twaa apate furaha. Hakika hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kwa kila mtu, maana waliivunja na shughuli ya kwenda shule ili waweze kufanya kitu kama hicho. Basi taratibu taratibu tu akaanza kuingiza, damu zikaanza kumtoka Maria, maana ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo siku hiyo Twaa alifanikiwa kumvunja bikira Maria. Maria alistuka sana na kuogopa. Twaa, mbona damu zinanitoka? Akaambia hii inaitwa bikira. Wewe inavyoonekana ni mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo kitu kama hichi lazima kitokee, usiogope. Alimfutafuta na kanga ambayo Maria alikuja nayo. Akamwambia Maria, naomba ujikaze tuendelee. Hapana Twaa, unapoingiza mimi naumia. Najikaza sana lakini nashindwa. Akamwambia jikaze hivyo hivyo ili nami nipate furaha. Basi Maria alijikaza ili kuweza kumridhisha Twaa. Basi alimpaka mafuta taratibu na kumweza kumuingizia zakari ile, huku akiendelea kuzishika zile chuchu na kuendelea kuzinyonya. Hakika Maria alijisikia mtu wa tofauti na alijisikia kama yuko katika dunia nyingine. Twaa akamwambia Maria, hiyo ndio pepo ya mahusiano ambayo watu wanaishi katika mahusiano yao. Nami nataka mimi na wewe tufungue pepo yetu mpya, tuishi pasipokuwa na ugomvi wala na vurugu na mtu. Nataka tuishi taratibu, kila mtu atusifie katika mahusiano yetu. Maria akasema, hakika mapenzi yana raha na enjoy sana ninaponifanyia kitu kama hichi Twaa. Sikuwahi kufikiria kama Twaa unayajua mapenzi zaidi ya yeye. Akamwambia mapenzi nayajua, lakini wapo ambao wanayajua mapenzi zaidi. Twaa aliendelea kuemenyeka huku jasho zikiwa zinamtoka, maana ilikuwa ni shughuli pevu. Siku hiyo kila mtu alifarijika. Twaa akaweza kutoa madini yake katika zakari yake. Maria alistuka sana, akamwambia Twaa, hiyo ni nini? Twaa akamwambia hizi ni shahawa ambazo tunasomaga shule kila siku, na hizi nikizimwaga katika ndani ya uke wako zinaweza zikasababisha mtoto. Vipi, hujamwagia huko? Hapana, sijamwagia huko, maana ungemwagia huko naogopa sije mtoto akapatikana. Nimeshakwambia kwamba hata ukitokea wewe ukafanikiwa kupata mtoto basi naweza kulea. Mara kidogo Twaa akaingia bafuni kuweza kusafisha mwili wake. Alipofika kusafisha mwili wake, Maria naye alienda kusafisha, lakini kutembea kwake Maria kulikuwa kwa shida. Akamwambia Twaa, nitaendaje nyumbani wakati kutembea kwenyewe kwangu mimi kwa tabu? Akamwambia usijali, hayo ni maumivu ya dakika tu. Nataka umalize kuoga tupumzike, alafu tufanye tena. Hapana Twaa, utaniua, najisikia maumivu makali, niache tu niende nyumbani. Akamwambia Maria, sasa hivi ni kwanza saa 6, ukienda nyumbani wazazi watakuuliza kwa nini unarudi nyumbani mapema na kwa nini unatembea hivyo, itakuwa ni shida, na hii haina madhara, tunaweza tukafanya tena bila kusikia madhara yote. Maria kwa sababu alikupenda sana Twaa, akakubaliana na chochote kile ambacho Twaa anataka kukifanya. Basi walipumzika, hatimaye Twaa alivyolala kidogo na kuwahi kustuka, aliendelea kumtomasa tomasa taratibu Maria na kumshika ziwa huku akiendelea kutomasa tomasa na kiuno chake. Hakika Maria ameumbika, ni mwanamke ambaye umbo namba 8, hipsi zimetokeza, lakini pia Mwenyezi Mungu amemjalia nyuma, ana wowowo la kutosha.
Kila mtu alifarijika siku hiyo na kujisikia raha. Mara kidogo Maria naye alistuka, akamwambia Twaa, hujalala tu? Twaa akamwambia, ninapokuwa na mrembo kama wewe ambaye umeumbika umbo namba 8, siwezi kupata usingizi. Ninachotaka tuendelee kufanya tena, huenda nafsi yangu ikafarijika, maana leo nimevunja ukimya, nimevunja shughuli zangu zote ili niweze kudumu na wewe katika swala hili. Maria akamwambia, mimi nimechoka. Akamwambia, hapana, katika masuala ya mapenzi upaswi kuchoka Maria, unatakiwa umridhishe mwenzi wako kama vile ambavyo yeye amekuridhisha. Je, mimi si nimekuridhisha? Ndio, umeniridhisha Twaa, basi naomba na wewe uniridhishe, hatimaye na mimi nikojoe tena kwa mara ya pili ili nipate furaha, alafu tupumzike twende nyumbani. Maria akamwambia, Twaa, ndo kwanza unaona mimi maumivu naanza kuyasikia, alafu unavyoniambia ufanye tena, unionee huruma na kuonea huruma mpenzi wangu, ila dawa ya hiyo kitu natakiwa niendelee kufanya tena, ndipo naweza kufata aweni. Akamwambia basi sawa, lakini usisahau kupaka mafuta. Twaa alicheka sana, kisha akamwambia Maria, sasa umeona umuhimu wa haya mafuta niliyokuja nayo, si ndio? Akamwambia wewe si ndio umekuja nayo, nimeona umuhimu wake. Basi Twaa alipaka mafuta katika kisima kile cha Maria, naye akapaka mafuta katika zokari yake na kuingiza taratibu. Wakati Twaa anaendelea kufanya mambo yake, mara kidogo mlango umegongwa. Je, unafikiri ni nani aliyegonga mlango? Usikose kusubscribe chaneli yako ya Msafi Media na kuweza kupitia tena habari zetu na kuweza kupata simulizi ya Penzi la Baba katika sehemu ya 3. Asanteni.